Kina mama na all of you member ambao wako hapa siku ya leo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote Yesu atatuzidishia. Emsema ufalme wa shetani. Emrudia tena, ufalme wa shetani hauna makao ndani ya baba yangu. Sema amina, barikiwe sana. Sasa nitakwenda kwa step na kwa wakati. Tutaanzia kile kitabu cha Nehemia ile sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 14, na Mungu atatusaidia. Alafu ninaomba usikilize vizuri, kuna kitu somo hili limekitangeti mbele.
Nitasoma kitabu cha Nehemia sura ya 6 na mstari wake wa 10 hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Mm. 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 Mm.
Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua.
Mm. Wakati wa usiku watakuja kufanyaje? Naongea na watu kweli hapa? Ehe, twende.
Mstari wa 11, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie?
Ndio. Ehe. Je, mtu kama mimi nikimbie?
Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake?
Naye ni nani? Akiwa kama nilivyo mimi, atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake?
Sitaingia.
Sitaingia.
Mstari wa 12, nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu.
Ehe. Eh. Natazama, siye Mungu aliyemtuma. Ehe. Ndio.
Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri.
Ehe. Sanbalati, ehe, ndio waliomwajiri.
Mstari wa 13, kwa sababu hii alitarajiwa ili mimi niogope, nikafanye hivyo na kwenda dhambini.
Ehe. Ehe. Eh. Ili mimi niogope. Ehe. Na kwenda dhambini.
Kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishtumie.
Mm. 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 Ehe.
Mstari wa 14 na wa mwisho, uwakumbuke e Mungu wangu, Tobia na Sanbalati, sawasawa na hayo matendo yao,
Ndio. Ehe. E Mungu wangu, Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao.
na yule nabii mke Noadia, na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya.
Nabii mke Noadia. Ehe. Ehe. Kuniogope.
Amina.
Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi. Unajua umeombewa alafu nashangaa hiyo mikono yako. Mpe tena Yesu sadaka ya makofi. Hebu kama una amani nipungie mkono namna hii. Hebu sema leo nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Nitafundisha kwa umakini kadiri Yesu anaponifunulia neno hili. Sasa nisikilize. Huyu ni Nehemia ambaye Mungu alimpa kibali kwenda kwa mfalme, kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Wakati ambapo ukuta wa Yerusalemu ulianguka, wakati wana wa Israeli walikuwa wametekwa. Hebu sema amina. Sema tena amina. Tunaangalia habari hii wakati huo Nehemia alipopata kibali kwenda kwa mfalme kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomoka, na akapata barua na kibali. Na alipofika huko akakutana na watu waliokuwa hawataki ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu ujengwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati wanazuia namna hiyo, mtumishi wa Mungu Nehemia aliendelea kusimama na jeshi la watakatifu. Sema amina, ubarikiwe sana. Walikwenda kujenga ule ukuta wa Yerusalemu, na baadaye wakaanza kutumia uongo na mbinu mbalimbali Ili wamkatishe tamaa Nehemia. Haleluya. Wakaanza kumwambia, angalia, watakuja kukuua. Kwa hiyo twende tukajifiche mahali fulani, ili wakija tujifungie ndani ya hekalu wasije wakatuua. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini Nehemia kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu ndiye aliyemtumia kwa kila jambo, alikuwa anamsikiliza Mungu, akagundua hizi habari ni za uongo. Sema amina, ubarikiwe sana. Akasema, mtu kama mimi niingie hekaluni ili wasiniue? Akasema sitaingia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Akagundua kwamba Tobia na Sanbalati ndio waliotumwa kwa ajili ya kufanya uovu na sio Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Hebu chapa makofi kama unanielewa. Sawa sawa, si sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Adui atainua maadui kuja kutafuta kile ambacho Mungu, kile ambacho ulichonacho kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukanielewa eh? Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize kwa makini. Adui atainua maadui kwenye maisha yako kuja kutafuta kile ambacho ulichonacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana nikasema leo somo letu linaongelea juu ya kupambanua maadui. Tikisa neighbor, mwambie juu ya kupambanua maadui. Mwambie juu ya kupambania maadui. Mwambie juu ya kupambanua maadui. Hebu kama unaelewa neno la leo, peleka sadaka ya makofi kwa Yesu Kristo. Nisikilize, unawezaje kupambanua maadui wakati na msi Mungu ni nini anataka kusema na wamama ndani ya kanisa siku ya leo? Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au hauko tayari? Uko tayari Yesu aseme na wewe? Uko tayari Yesu aseme na mama mmoja hapa? Uko tayari Yesu aseme na mama mmoja hapa? Uko tayari Yesu aseme na baba mmoja hapa? Ukiwa tayari wewe mama, Mungu kusema na wewe hapa, atasema na watoto, atasema na mume, atasema na waliokuzunguka. Sema amina, barikiwa. Yuko tayari mtu mmoja hapa Mungu aseme naye? Yuko mama mmoja hapa ambaye ataruhusu Yesu aseme naye leo? Kama utaruhusu namna hiyo, atasema na mume wako, atasema na baba yako, atasema na wanaokuzunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, barikiwe. Nashangaa wamama watarajiwa wamenyamaza kimya. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Ndio hii habari, kuna namna Mungu atasema na wewe baba hapa, na hasa mama aliyoko mahali hapa. Mungu akaniambia wafundishe juu ya kupambanua maadui zao siku ya leo. Akaniambia wapo wanawake wengi wazuri sana na wengine walikuwa ni wazuri. Wapo wanawake wengi wazuri sana na wengine walikuwaga wazuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini walikaa na maadui kwenye maisha yao pasipo kuwajua maadui, wakaharibu ile neema ya Mungu ndani yao. Unaweza ukanielewa? Leo tutakombolewa sana. Nisikilize. Mungu akaniambia wako wamama wanawake wengi wazuri sana na wengine walikuwa ni wazuri sana, ila leo hii sio wazuri, lakini walikaa na maadui pasipo kuwajua maadui, wakaharibu ile neema ya Mungu ndani yao, ndani ya maisha yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Nehemia alipoona na walipojua Nehemia anatembea vizuri na Mungu, maadui walitafuta njia ya kuja kumkaribia, kana kwamba wanampa unabii wa Mungu, Sana wa mama, na jambo hili limempendeza Mungu pia. Sema amina, ubarikiwe. Kanisa ni wewe, kanisa ni ndani ya moyo wako. Wewe unaweza ukawa kanisa ndani ya nyumba yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wamama wengi sasa Mungu anawafungua na amewafungua pia. Unagoma kusema amina. Mnaorudi kwenye nyumba zenu, mkawe walinzi wazuri kwenye nyumba zenu siku ya leo. Mtakaorudi kwenye familia zenu leo, mkawe wazuri kwenye familia zenu, mkawe walinzi wazuri kwa kanisa, mkawe walinzi wazuri kwa huduma ya wachungaji na watumishi wa Mungu, ndipo kanisa maadui hawataweza kuingia. Sema amina, ubarikiwe. Msaidizi ambaye ni shingo ya kichwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Wakija ndani ya kanisa wanaangalia wale ambao wanajitoa kwa nguvu ndani ya kanisa. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanatafuta mtu ambaye ana nguvu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mama mwenye nyumba yake huwa ana nguvu katika nyumba yake. Sema amina. Sema amina, ubarikiwe sana. Sekretaria ana nguvu katika ofisi. Haleluya. Kila kitu kinapita pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wamama ndani ya kanisa wa kiroho wana nguvu sana ndani ya kanisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kabla hawajamfikia mtumishi aliyepakwa mafuta, maana sio rahisi kumfikia. Kabla hawajamfikia baba mwenye nyumba, maana sio rahisi kumfikia. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa sababu yeye ni nani? Ni kichwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo wanatafuta shingo kwanza. Kabla uchumi wa kifamilia hujadondoka, wanaangalia shingo kwanza. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa wao kwa sababu hawawezi kumwingilia mume wako kirahisi, hawawezi kuingilia mtumishi wa Mungu kirahisi. Kwa hiyo hawa wapelelezi wanatafuta wamama waombolezaji wenye nguvu, wenye msimamo ndani ya nyumba zao, wenye msimamo ndani ya kanisa la Mungu. Wanatafuta binti ambaye ana nyota ya kuwa na msimamo baadaye. Anagoma kusema amina wewe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo hao watu namna hiyo unaweza kushangaa ndio waombolezaji wakubwa ndani ya kanisa. Wanawatafuta wakiingia ndani ya kanisa, hawatafuti mtu dhaifu. Wakiingia pale nyumbani kwako hawatafuti mtu dhaifu. Tikisa neiba, mwambie kaa sawa sawa. Kabla hujamfikia mume wako ambaye anahudumia familia na kupeana ushauri, kabla hujamfikia, maana sio rahisi kumfikia, anawatafuta wasaidizi wake na kuwazofisha. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo akishatafuta ndani ya kanisa, kama ni mama ndani ya kanisa, kwa sababu sio rahisi kumkutia mtumishi wa Mungu, anawatafuta wasaidizi wake, anaanza kuwazofisha. Sema amina, ubarikiwe sana, ili kumfikia kiongozi wao kwa urahisi. Kuna watu wananielewa somo hili? Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo wanawajia wale wamama wenye nguvu ya imani kwenye maisha yao, waliojitambua ndani ya kanisa chini ya huduma ya mchungaji. Haleluya. Waliojitambua ndani ya nyumba zao chini ya kichwa cha nyumba. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Ambao kazi yao wanakabiliana na mbingu, wanahakikisha usalama wa kanisa, wanahakikisha usalama wa familia, wa watoto. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unakuta anayehakikisha usalama wa kanisa ni mwanamke ndani ya kanisa. Anayehakikisha usalama wa watoto katika nyumba ni mama na watoto. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana hata nyumbani kwako wewe ni shahidi, kitoto kikiumwa, kikikaa hivi, wa kwanza ni mama. Pia wanaanza kuja kama marafiki, wanafuata hawa mama wenye nguvu, wanakuja tu misili ya marafiki, wanakuja tu misili ya marafiki, wanakuja tu misili ya marafiki. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana.
Wanafuata hawa mama ambao wana nyota katika familia zao, wana nyota katika ofisi zao, wana nyota katika kanisa la Mungu, na wakiwakaribia wanaanza urafiki kana kwamba wanataka kujifunza kitu kwao, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanapeleleza nguvu alionayo ndani yao, wanaipatia wapi? Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Adui wa mtu ni wa nyumbani. Sema amina, ubarikiwe sana. Na kama wanaipatia kwa Mungu wanafanyaje? Kama ni kuomba wanaombaje? Ndio wanamtafutia pale. Kuna watu wananielewa vizuri. Hii nguvu anaipatia wapi huyu? Bwana Yesu asaidie sana. Roho ya upelelezi haijalishi anakaa kanisani, haijalishi anayeokoka, lakini ukiona watu wa namna hii wanawafuata watu wenye nguvu, elewa hao ni maajenti wa kuzimu, ajenti katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Wako tayari kupeleleza mpaka watoto wako. Watauliza, huyu mtoto ni wa kwako au wa mtu mwingine? Ndio mlichojia ndani ya kanisa, ndio ulichojia kwenye ofisi yake, ndicho ulichojia kwenye nyumba yake. Sema amina, ubarikiwe sana. Unafanya kazi wapi? Tumekuja kuulizana unafanya kazi wapi ndani ya kanisa, ndicho kilichokuleta. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Watauliza, huyu mtoto ni wa kwako au ni wa mtu mwingine? Amesoma mpaka wapi? Sasa hivi uko wapi? Mtoto wako huyo ni mchawi. Sema amina, ubarikiwe. Na kama ulishakutana na hicho na hiyo roho inapigwa leo na kufa kabisa katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema roho ya upelelezi kwa watoto wangu na maisha yangu, kwa damu ya Yesu ipigwe na kufa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ng'oka leo kitaeleweka. Kuna watu unapoteza mwelekeo duniani. Huko duniani maandiko yanasema mnayo ziki. Wasomaji wa Biblia, si unaelewa hili maandiko? Duniani mnayo nini? Ziki. Tunakufa mapema. Sio wote wanaokufa kila itwapo leo mahospitalini, majumbani, ni mpango wa Mungu, sio wote. Kuna watu wananielewa. Kuna watu shetani anawataki sasa hivi kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Kuna kitu unaweza ukapewa ugonjwa mpaka hospitali wakakushangaa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lakini wanasubiri ufe, haufi. Kumbe kuna mtu anahitaji kile cheo. Ili apate kile cheo lazima akutumie maradhi kwanza. Ushindwe kwenda kazini ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi minne. Si kazi inakufa kweli? Si lazima watafute mtu wa kumweka pale. Sasa sawa, unakuta sasa ndio kuna mtu anamweka pale wa kwao, anasimama yeye kama yeye, lakini kuna mtu nyuma yake. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo pale ndio inapokuja wanatumia nyota yako. Ama unaweza tu ukahamishwa kazi ukapelekwa hata eneo la kijijini huko. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini akawekwa mtu kwenye ile nafasi yako pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Mama kakae utakuja kuniona. Mungu akusaidie. Usiache Yesu. Nataka nikuelekeze kitu. Bado kuna mambo ya ajabu pale kwako. Kuna kitu nitakuelekeza. Sema amina, ubarikiwe. Wako wapi mama waombolezaji hapa? Waseme amina kubwa kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Kuna adui anaweza akataki mume wako kwa ajili yako wewe, akakamata hiyo kichwa akakuzuia kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Lengo wanajua akimshindwa mchungaji watakwenda kwa watoto wako. Sema amina, ubarikiwe sana.
Akimshinda mume wako ataingia kwa watoto. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hawa wanaitwa ni maajenti. Haleluya. Wakishindwa kazi ya mume wako watahakikisha wanakuachanisha naye. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wakimshinda mume wako watahakikisha wanaanza kuingilia wale watoto. Haleluya. Sasa kila itwapo leo mume anapata hela ya kutosha, watoto wanaumwa. Kuna watu wananielewa. Ikiingia tu unampigia simu mume wako, nyumbani kuna vita, kijijini kuna vita, kuna matatizo. Kisa ni nini? Tayari wamepeleleza yule mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Amina, ubarikiwe. Na ndio maana kanisa linahitaji wamama ni waombolezaji, wamama waliopondeka mioyo. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu ananielewa, anafundisha juu ya kupambanua maadui. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa hapa. Halafu hawa watu hawajagi kwa haraka, watakuruhusu utakuwa na maisha ya furaha kwa sasa hivi. Wataruhusu kila kitu ambacho kinatokea kizuri na cha kukufurahisha mbele yako, lakini kuna muda utafika sasa, kuna vitu vya msingi unatakiwa uanze kuviona, wana block zile njia. Unashangaa wewe na mume wako hakuna maelewano tena. Unashangaa wewe na familia hakuna maelewano tena. Unashangaa wewe na watu wa ofisini hakuna maelewano tena. Unashangaa wewe na kiongozi wako wa kiroho hakuna maelewano tena. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unashangaa wewe na wale watu wa karibu yako katika kufanya biashara, ghafla tu wamegeuka. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema roho ya upelelezi. Sema roho ya upelelezi inayopeleleza maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu, ondoka. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wanaelewa hili somo siku ya leo? Kuna wamama watatoka hapa wataenda kuwa baraka ndani ya familia. Kumbuka Mungu hana shortcut ya kubariki nyumba, ataangalia kichwa, na baada ya kuangalia kichwa ataangalia shingo ina usaidizi gani pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo akiona shingo imekamatwa, atatengenezaje kichwa? Hataanza kutengeneza kichwa, ataanza kutengeneza shingo kwanza. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo kuna kitu kitaingia kwa wamama ndani ya kanisa hapa. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ile roho ya shetani itang'oka kwenye maisha yako, na kutuma ukawe ni jeshi kwenye kazi yako, na kutuma ukawe ni jeshi kwenye familia yako, na kutuma ukawe ni jeshi kwenye ndoa yako, na kutuma ukawe ni jeshi kwenye kazi yako. Wamama ni jeshi kubwa. Kuna wamama leo watabadilika na Yesu atawainua na wataifanya kichwa kitaenda sawasawa, na baraka zitaingia ndani ya nyumba zao, na watoto watawaangukia, na vijana watathamini wazazi wao. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Naongea na jeshi la kina mama hapa, naongea na majeshi ya wamama watarajiwa hapa. Sema amina, barikiwe. Sema amina. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe sana. Wamama waombolezaji hawakaagi kwenye mizaa. Mungu hana uswahili. Watu wananielewa hapa. Mungu hana uswahili, ndio maana anasema usikae barazani pa wenye mizaa. Kule ndiko waliko wapelelezi. Utashangaa tu huko kwenye mizaa unataja hata siri za mume wako, umerogwa. Bwana Yesu asaidie sana. Anayekuroga yuko pale pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kubarikiwa pasipo kutoka barazani penye mizaa. Geukia neighbor mwambie Mungu sio Mswahili. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu hana uswahili. Mungu ni mstaarabu, huwezi kumkuta katika, na mama yoyote ambaye anaongozwa na Roho huwezi kumkuta akimtenga mtu. Sema amina, ubarikiwe sana. Hawa wamekaa barazani pa wenye mizaa.
Kushirikiana na sisi kivipi na kazi inanisubiri? Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Yesu anasema silali wala sisinzii mpaka haki yake ipatikane. Sasa lile ambayo ni jeshi kubwa, hana dakika ya kukaa barazani. Amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Nenda na kutuma ukawe jeshi kubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wananielewa za vizuri hapa. Sema amina, barikiwe sana. Wale wapelelezi, maajenti ndani ya kanisa la Mungu, leo walazimishe watoke kwenye maisha yako. Epuka vikao vya wapumbavu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Usiruhusu mtu akakuelewa na akaelewa watoto wako. Ndio maana jeshi la mbinguni haliruhusu kumsogelea baba. Kuna malaika ambao wanakaa wako wazee 24, sema amina. Wako wenye uhai wanne, sema amina. Huwezi ukaingilia kirahisi rahisi. Wewe mama, simama imara ndani ya kanisa, simama imara ndani ya watoto, simama imara ndani ya kazi yako. Linda mume wako na watoto, na wala hautalinda mume wako na watoto kwa kuwafuata hapo nyuma nyuma namna hii. Utaweza. Saa ya kufunga funga, saa ya kukesha kesha, saa ya sadaka watolee na sadaka. Kana Yesu kwa utulivu, Yesu atakupa maono, atakuonyesha leo ameenda kazini ama la. Sema amina, bariki sana. Sema amina, bariki sana. Ndio kazi ya wamama ndani ya kanisa, wakae chini ya kiongozi wa kiroho mwenye jicho la kiroho, hawawekei nusu ya roho yake, ili wafanye kazi ya Mungu ndani ya kanisa kwa utulivu. Sema amina, bariki sana. Hana haja ya kukimbizana na mume wake, leo ametokea wapi, leo ameenda wapi. Sema amina. Una hofu na mume wako, sauti inakuita, njoo tufunge, njoo tufunge, njoo tufunge. Unakuja unafunga. Siku ya kwanza nakuonyesha tukio live, sipo chini ya mtu mwenye jicho. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Jicho linafunguka. Yule yule aliniambia anaenda kazini, mbona kwenye maono ninaona au ninaota? Unasema ngoja nijaribu kupiga simu. Te, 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 te. We mume wangu, hapa nipo kazini, hapo nipo kazini, nipo kazini. Na huyo wa pembeni ni nani? Yuko wapi? Kwani wewe uko wapi? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba mwambie inawezekana. Wanaotesa watoto wako namwambia Mungu nionyeshe tu hawa. Ndio wale wale sasa wataanza kuwaona. Wanakushinda wewe, wanaanza kukupeleleza. Hivi watoto wako wanasomea wapi siku hizi? Nikisha kujibu kuna nini kinachoendelea? Unataka ili iweje? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako wapi siku hizi? Wanakuhusu nini? Umewafuata wao au mimi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe kwa sababu ni umeshakumbwa na roho ya agent, unaanza kujieleza, mume wangu ameamua tumpeleke boarding, yuko Same Moshi. Bwana Yesu atusaidie sana. Subiri baada ya miezi mitatu. Kuna watu wananielewa. Msema wanawake ni jeshi kubwa. Kuna watu wananielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Mgeukia neiba mwambie unaelewa vizuri. Sikiliza, nafundisha namna ya kupambanua maadui, juu ya kupambanua maadui wa kiroho. Kwa hiyo cha kwanza, wewe ni mama ambaye unajitambua, upo kanisani na Mungu amekupa uombolezaji, na mnaomba katika roho na kweli, na unaomba na unaombea mchungaji, mnaombea watumishi wa Mungu. Akisimama unaona anaenda na nguvu ya Mungu ndani ya madhabahu. Sema amina, barikiwe sana. Unasimama juu ya watoto wako, unasimama juu ya mume wako, unaona anaenda na nguvu ya Mungu juu ya kazi zake. Sema amina, barikiwe sana. Kwa hiyo ukimwangalia ujue nyuma yake kuna watu wanaomwombea. Sema amina, ubarikiwe sana. Mungu mbinguni ameweka sistemu ya namna hiyo. Yeye ni Mungu mkuu sana, Muumba wa mbingu na nchi. Ndani yake katika Kulinda huduma ya mtumishi ambaye Mungu amemweka juu ya madhabahu yake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Wao kazi yao kubwa ni kumkumbusha Mungu juu ya yule mtumishi akaachilie baraka ndani ya kanisa, ni kumkumbusha Mungu juu ya yule mtumishi amuongoze vyema katika ile neema aliyompa. Sema amina, ubarikiwe sana. Juu ya watu na wamepakwa mafuta au mama kufanya hivyo, na watu hao ni ninyi wakina mama hapa Loeva, na wewe ambaye umekuja hapa, sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa hapa siku ya leo. Mungu anawapa utaratibu wa namna hii wa mama, manake anasema sitawapa adui zako nafaka yako. Haleluya. Wamama wanapokaa kwa namna hii ndani ya kanisa, anasema hatawapa maadui nafaka yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Maana yake Mungu wa Mungu, sikiliza, chakula kitokacho mbinguni ni neno la uzima ambalo linapokuja kwenye roho za watu linakuwa ni chakula cha watoto wa Mungu. Ndio maana anasema sitawapa adui zako nafasi wachukue hiyo chakula. Maana yake watakuja maadui kwenye maisha yako, watakaa maadui kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ninatabiri juu ya wamama ambao ni waombolezaji kwenye nyumba zao. Nataka nikutambulishe kwenye ulimwengu wa kiroho na waelewe wewe ni mama shujaa, wewe ni jeshi kubwa. Wamekuja kwa njia ya watoto, wamekuja kwa njia yako. Ninachojua watatoka kwa njia saba, watapenya kwa njia saba, watateketea kwa njia saba. Hata ni maradhi hayatakuwepo ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ninachojua Mungu amekupa nafasi kwenye ile ndoa, Mungu amekupa nafasi kwenye ile kazi, Mungu amekupa nafasi kwenye ile familia. Wanagoma kusema amina, wanagoma kusema amina. Sema amina. Kama ni kazi hautatoka, kama ni biashara utasimama na utakuwa mshauri kama Yesu alivyokuteua. Ninapoongea ninaona kuna maadui wananyamazishwa. Iwe ni wanafamilia upande wako au upande wa mume wako, Yesu atasimama, Yesu atakuonekana. Ninachojua Yesu alikuita kwa ajili ya huyu mume, Yesu alikuita kwa ajili ya ile kazi, Yesu alikuita kwa ajili ya hiyo ndoa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna wapelelezi wako ndani yako, wanachotaka usiende kusimama vizuri na madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu wanaelewa kusimama vizuri na madhabahu hawatakuchukua nafasi yako. Haleluya. Kia neighbor, mwambie wewe mama. Hiyo naongea kwa kina mama tu. Sema amina, ubarikiwe. Mwambie wewe mama ndani ya kanisa, wewe sio mnyonge. Bwana Yesu asaidie sana. Maneno haya ninayosema ni roho tena ni uzima. Usisumbuliwe tena na maadui katika umama wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna kazi nyingi Yesu anasema mavuno ni wengi, watendakazi ni wachache. Sema amina. Na sasa inastawi, na sasa inaota, na sasa inachipuka, na sasa itapata mwelekeo. Ninaongea na jeshi kubwa hapa ambalo watafanya chochote katika mikono yako, na Mungu yuko nyuma yao. Wataendelea, watabarikiwa. Leo nakupa maji ya utakaso. Hata mume wako alikuwa hakupendi tena, leo atakuona ni mpya, leo atakuona ni baraka, leo atakuona ni mafanikio, leo atakuona ni njia na kweli. Thamani ya umama wako irudi, thamani ya ubaba wako irudi, thamani ya kila jambo likarudi ndani ya maisha yako. Sema amina, barikiwa. Walishindwa kumpeleleza mume wako, wakapeleleza watoto wako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu walitamani sana ndoa, leo hii wanatamani kutoka kwenye ndoa, na wengine wanatamani kuingia kwenye ndoa.
Tasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 na mstari wake wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Ndio. Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa na kifafa.
Mstari wa 16, nikamleta kwa wanafunzi wako
Sikiliza, emsema nikamleta kwa wanafunzi wako. Emsema nikamleta kwa wanafunzi wako. Alafu hebu nipe sikio lako, sikiliza.
wasiweze kumponya.
Unaona, si wanafunzi wa Yesu, si walikaa karibia na Yesu, lakini hawakuweza kufanyaje? Umeshanielewa vizuri eh? Wangapi wananielewa sasa? Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye kanisa lenye nguvu nyingi, sio kubarikiwa. Itategemea na wewe unahitaji mabadiliko gani na Yesu. Sema amina sana. Sema amina sana. Na kutia moyo mtu wa Mungu, kila kitu kinaanzaga chini. Nisikilize, kila kitu kinaanzaga chini. Kwa Yesu Kristo hakuna njia ya shortcut kumbariki mtu, haipo, haipo. Mungu ana hatua zake. Kanisa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Ni muda wa kulifundisha kanisa la Mungu waweze kumwona Mungu kila siku, waepukane na vita vya kuzimu juu ya dunia. Kuna watu wanatanguliziwa kifo kabla ya wakati kwa ajili ya umaskini uliopandikizwa na shetani. Bwana Yesu atusaidie.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 na mstari wake wa 18 hadi wa 29 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Endelea.
Mstari wa 19, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Endelea mpaka mstari ule wa 29.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 na mstari wake wa 18 hadi wa 29 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mstari wa 19, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mstari wa 20, wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Mstari wa 26, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli. Mstari wa 23, hukuniletea wana.
Kwa mtu mwenye bidii kanisani, hauna hiyo bidii tena. Biblia inasema Paulo na rafiki yake alikuwa ni Sila, ndiyo maana walipokamatwa wakawekwa gerezani. Biblia inaniambia, inasema Paulo na Sila waliomba wote, walikuwa ni waombaji ndani ya kanisa, walikuwa ni marafiki, lakini walikuwa ni waombaji wote ndani ya kanisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Biblia inasema kwenye Amosi sura ile ya 3 mstari wa 3, watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Ninaamuru leo Yesu aingie ndani yako. Yoyote unayeishi naye, yoyote unayetembea naye, kama ni mbwa mwitu ndani ya maisha yako, hili neno leo Miaka mingi na heri katika dunia. Chochote kile ambacho kinakuja mbele yako ambacho kitasababisha mahusiano yako wewe na wazazi wako yasiwe sawasawa, uelewe kabisa kimepanga kuja kuharibu amri ya nne ya Mwenyezi Mungu ambayo itafungua milango ya shetani, kuzuia baraka za usichana, kuzuia baraka za ukuaji za mkaka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Namna anavyotoroka, namna anavyokuachia, namna anavyosaliti, namna anavyojitaja, namna anavyosema sitakuweza. Kwa damu ya Yesu ndipo neno la Bwana linakuja kufa. Ninatabiri kukosekana na amani, ninatabiri juu yako, ninaona vinafufuka, ninaona vinafufuka, ninaona vinafufuka.